Unajua kwenye utengenezaji wa content cha kwanza lazima uwe wewe. So, lazima uwe wewe kufikiria vision yako unaiona vipi kwa kile kitu ambacho unataka kukifanya. Mfano kama mimi nyimbo nichana nikishasikiza tu naivaa mimi kwanza, ushaona, ili hata mtu anayekuja kuangalia baadaye aweze kufeel kile kitu ambacho mimi nitaki express kupitia vision ambayo nayo. Maana mimi na communicate ni kama communicator mwingine anapo communicate kwa music, anapo communicate kwa comedy, lakini mimi communication yangu ni visual. Kwa hiyo ni namna gani ambayo nitatengeneza visual ika blend na ule mziki na ika make sense, mtoto akiangalia aweze kupata funzo. Kwa hiyo cha kwanza naweza kusema story showing. Kuna storytelling na story showing. Mimi kwangu na show. Kwa hiyo lazima nianzie mwanzoni kama maisha yako ya kawaida unapoamka pale mpaka unapoenda kulala. The same na story. Kwa hiyo uweze ku fake hicho kitu, ushaona. Kwa hiyo fanya nini? Anzia pale mwanzoni. Let's say kama mimi nataka nitengeneze content ya maji, si ndio?
Yeah.
Nitaanzia mwanzoni, labda naenda kununua dukani. Yaani usitaki kufake kitu chochote.
Yeah, yaani wewe ni Mkristo mzuri, kila kitu unaanzia mwanzoni. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, hilo neno ni maji. Twende.
Yeah. Yaani lazima uwe real. Ukiwa real kila mtu anaweza kafeel hicho kitu. Yeah. Kwa kuwa real.
Hatari sana.
Yeah.
Leonardo, unaweza ukadandia hiyo?